Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtandao wa reli umegawanyika katika kanda tatu ambazo ni kanda ya kati, kanda ya kusini na kanda ya kaskazini. Maana huku tunafanya bandari, tunaunganisha na reli. Sehemu zote ambako umejenga bandari hukuwekeza vizuri kwenye reli, lazima utakwama kwa sababu bandari inashusha mizigo mizito. Kwa sasa ujenzi wa reli kwa kiwango cha standard gauge, yani SGR, unaendelea katika ukanda wa kati ambapo utekelezaji wake unatekelezwa kwa awamu. Jumla ya thamani ya uwekezaji katika mradi huu itakuwa ni dola za Marekani bilioni 10.3 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 23.3 ukiondoa kipande cha Uvinza hadi Msongati ambacho kipo katika hatua ya manunuzi. Hatua ya manunuzi maana yake ni kumpata mkandarasi na mshauri elekezi ili tuweze kuanza kutekeleza. Wakandarasi katika vipande vingine wapo uwandani, yani wapo site kwa lugha ambayo wengi mmeizoea. Wanaendelea na kazi za ujenzi na usanifu kwa kipande cha Makutopola hadi Mwanza na Kigoma, ambapo hadi kufikia mwezi Novemba utekelezaji wake umefikia kama ifuatavyo. Kipande cha tatu manake kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma, wote mnaona mnateleza. Hata mimi kuja hapa Dar es Salaam nimekuja kwa SGR. Sasa tunaanza kuzungumza kuanzia Makutopola ile ya Dodoma kwenda Tabora. Hiki ni kipande cha tatu, kina urefu wa kilomita 368. Kazi inaendelea, mkandarasi yuko site, hakuna shida yoyote, tupo asilimia 14.53. Kipande cha nne, Tabora Isaka, kilomita 165, tupo asilimia 6.7. Kipande cha tano, Isaka Mwanza, mtakumbuka hiki kilikuwa cha tatu kwenye utekelezaji, lakini ni cha tano, tupo asilimia 61.2 na kina urefu wa kilomita 341. Kipande cha sita, Tabora Kigoma, kilomita 506, tumeshafika asilimia 7.16. Imeanza kukwama. Hakuna mradi wa reli uliokwama. Wakandarasi wapo site kwenye eneo hilo, hatuna mzaha, hatutasimamisha mradi wowote mpaka kieleweke. Tunataka kuyafikia masoko ya Kongo, bandari yetu ifanye biashara ya Kongo, ifanye biashara ya Burundi, ifanye biashara ya Uganda, ifanye biashara ya Rwanda na maeneo mengine yote yatakayofikiwa na SGR. Hatuwezi kuweka pesa zote ambazo tumeziweka mpaka sasa halafu tukasimamisha kazi, haiwezekani. Hii ngoma mpaka kieleweke. Watoto wa mjini wanasema hii ngoma mpaka tutoboe. Kwa kazi inaendelea, wakandarasi wako site. Kipande cha Dar es Salaam Dodoma, kama nilivyosema, uendeshaji umeshaanza na watu wanaendelea kula kuku kwa mrija wanaposafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ndani ya saa 3 uko zako Dodoma, kula zako korosho njiani, unakula zako kuku, kahawa nzuri ya Tanzania, chai, mambo safi, unateleza safi kabisa, hakuna kokoro. Na niwaambie moja kati ya sifa ya reli yetu, haina maungio. Yale mambo ya kichi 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 kwenye SGR hakuna. Ukiingia kama ulikuwa umebakiza change ya usingizi, unamalizia pale, ukifika Dodoma yamekwisha, unaendelea na kazi yako. Utoaji wa huduma za treni safari za Dar es Salaam Morogoro mpaka Dodoma, toka tumeanza kazi inakwenda vizuri. Mtakumbuka wote maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa treni zianze kutoa huduma Julai mwaka 2024. Kazi ilianza Juni 2024 na tukazindua ile treni ile mchongoko ile kichwa cha nyoka Novemba mosi, nayo inakwenda vizuri. Tunaendelea kuboresha kadiri muda unavyokwenda. Kwa sasa jumla ya safari ama ruti 10 ambazo ni ruti 4 za kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Dar es Salaam na ruti 2 za kutoka za kati ya Dar es Salaam Morogoro zinaendelea kufanya kazi. Tumeanza kupata mafanikio makubwa, idadi kubwa ya watu wanasafiri, ambapo hadi mwisho wa mwezi Novemba, pamoja na idadi kubwa ya watu tuliyoipata, makusanyo ya fedha yanatia matumaini. Pamoja na kwamba biashara kubwa ya reli hasa SGR unapowekeza unaitegemea kuipata kwenye mizigo, lakini sisi wakati tunasubiri kumaliza reli yetu yote mpaka tutoboe Kigoma, mpaka twende nchi jirani, mpaka Mwanza, tumeanza kuitumia na matokeo tumeanza kuyaona. Idadi ya abiria waliosafiri mpaka Disemba 11 mwaka huu 2024 ni 1,174,404.
Na hii ni kwa kipindi cha miezi minne tu tangu kuzinduliwa kwa njia ya treni ya umeme kati ya Dar es Salaam na Dodoma mwezi Juni 2024, na idadi ambayo ni mara mbili ya abiria waliosafirishwa na treni ya zamani, kwa sababu ile eneo lina ile treni ya zamani ile tunaita MGR ambayo katika kipindi cha mwaka mzima ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha ama ina uwezo wa kusafirisha abiria 400, laki nne tu kwa kipindi cha mwaka mzima.